Sahi Kenyan men ndio the prize. Ay, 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 ay. Yaani tuko in demand kila mahali, sio huko Yugoslavia ama ni Yugoslavia, si wa Russia, si wa Nigeria. Wakenya wetu tena sahii wametukubali. Sasa our Kenyan ladies wametukubali more than ever. Russian women wamekujia revenge manze. Sahi kama ulikuwanga unasema hi kwa huyo dem na kukataa na umetamani kumuoa, hii sahi ndio time. Sahi ukisema hi, ai, next week tuko ruracio yako. Oh, ushapata bibi. Sahi hakuna ku waste time. Rusha tu hi. Next week tuko na ruracio manze. Najua mnashangaa mbona nasema hivi. Sahii tunauliziwa manze, acha niwapeleke moja kwa moja hadi pale hivi Nairobi. Ai, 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 ai. Si wa Russian women wameamua kutukujia na wanaita mbogi, si mchezo. Kuna kamsupa nimepatana nako mahali kanatutafuta. Acheni niwasomee. Russian woman living in Nairobi, Olga Stallone, has spoken out amid the ongoing controversy involving fellow Russian national Yit, hiyo jina ni ngumu, over his viral videos with Kenyan and Ghanaian women. Hapo hivyo chini huyo dem anasema, "Calling my Russian buddies 'cause I need them all in Kenya." Ooh. Ay, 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 ay. Wacha niitishe a moment of silence. Ai, hiyo ni ya kila mtu mwenye alikuwanga na kutu inaenda kukufa. Sahii kama ulikuwanga single for the longest time, sahii ni mali ya Russia tu, hakuna kitu ingine. Mademu wa Russia wanaenda kuanguka Kenya mbaya sana. Akapost ingine akasema aje, Kenya, don't be afraid of a Russian guy. Hatuogopi sahi. It is our time. Be afraid, eh? Be afraid of a Russian girl 'cause I'm in Nairobi, mama yangu. Madem, itabidi mmeanza kuapologize mapema. Ni kubaya. Ai, sahii tuko in demand mbaya sana. Hakuna kucheza. Lakini on a serious note, lakini mkiapproachiwa na madem hivyo sahi hawa Russia, mweke class hata kidogo, msituaibishe wanaume manze. Hata mjirekodi mkikataa. By the time wanarudi kwao, ai, hakuna kitu ingine na kustop wewe kupata any woman unataka. Not forcefully, yani hi. Sai hi imetosha, hakuna kuongea Kirussia, hakuna nini. Hi tu, oh, ushapata bibi. Next week una tu invite ruracio. Si niwapeleke Nigeria? Wacheni niwapeleke Nigeria. So, huyu dem ametokea anauliza swali muhimu sana na nataka nimjibu hapa hivi sahi sahi. Acheni tumsikize.
I've never seen a Nigerian girl who got married to a Kenyan man, but I've seen a lot of Kenyan ladies getting married to Nigerian men. Of course, they love Nigerian men. So I'm genuinely curious. Does it mean Nigerian ladies don't get married to Kenyan men, but the Kenyan ladies get married to Nigerian men? I am genuinely curious. I want to know. I am also Kenyan by induction, so I really, really want to know. I've thought about it. I searched and searched. I have never seen a Nigerian lady who got married to a Kenyan man. I've not even seen a Kenyan man here before. Or have I seen? I don't think I've ever seen. If I've seen, maybe one. Yeah. But I know a lot of Kenyan women. So tell me, why am I seeing Kenyan ladies getting married to Nigerian men, but I'm not seeing it the other way around, Nigerian ladies getting married to Kenyan men? Tell me, I want to know. Educate me.
You want to know? I have your answer right here. Makosa kubwa wa Nigeria walifanya ni kuproduce movie mingi, so tunawaelewa na tunawajua. Na kutoka tukiwa watoi sisi tumeishingi kucompare madem wa Naija na wale wa Western. Hawajaachana kwa umbali sana. Na mimi niko na story fulani ya jamaa fulani. Bedhe, unajua kama sana sana mademu wa Jaluo, sitaki kukuwa tribal ama nini. Mi nataka tu nikuwe honest.
Mademu Wajaluo hawaolewangwi na mwanaume yoyote. Hiyo ndo makosa yenye mnataka kuleta. Kuna jamaa fulani tukiwa watoi tulikuwa tunakimbia na yeye mtaa kama watoi. Alikuwa mwanaume Mluya, na alafu unajua Luhya, by the way, Luhya men wanakuanga wapole sana. Mi sijui, mi nasema wenye nawajua wanakuanga wapole sana. Alafu mademu wa Lakeside, ai, hawa wachezangi manze. Hawa wanatakanga wale wanaitangwa alpha men, very strong people. Ulikuwa unapatana na huyu jamaa mnakimbia unashangaa ni nini? Ati
Sasa unajua mimi sitaki kukosa, leo sitaki vita.
Na si uongo, akichelewa kidogo ama asipofanya the right thing inakuwa ni vita mbaya sana. Wale majamaa wanataka alpha men, si mchezo by the way. Wale Lakeside women, ai, si wewe jaribu. Si unaonanga hadi wanaume wao wanakimbilianga hizi upande zingine za Eastern. Ni kunoma. Wale watakangi ati msee amelegea legea. Ai, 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 ai. Wale wanatakanga mwanaume akishasema kitu ina stand hivyo. Hii si unaonanga hii mambo ya abebo sijui nini wanailetanga huku hivi Eastern huko. You have to do more than that. Huko hivyo hakunanga mchezo manze. Na so ndo maana nilikuwa nasema yani hata culture zao zinakanga kufanana. So hata tukiangalia their women kidogo wako similar, Nigerian women na the Lakeside women, ama kama hata ukiangalia culture zao hata wanaume zinakanga zinafanana sana na huko hivyo. So si wase wengi utapata wameenda huko hivyo, sababu wanaume wengi wamezoea ati mtu kenye unaweza kalia, sijui msee mwenye si hata kukalia per se, msee mwenye at least ukimwambia kitu mnaweza elewana. Ai, wale hapana. Yeye ndiye atakuambia muelewane. Huyu jamaa wetu mwenye nawaambia alikuwa anasumbuka sana, na huwezi epa hizo, si zile ndoa zenye unaepa.
Ati sasa nakimbia naenda wapi? Nikikimbia kesho ananikujia, na si ati ananikujia na watu, ako yeye peke yake, na ni mimi nitabeba hizo manguo venye nilibeba.
By the way, si jokes, ni kitu very serious manze. Sahi manze Kenyan men hatushikiki. Nyi mniambie mnaonaje hapo hivyo kwa comment section.